Habari ni nyingi, mambo ni mengi, lakini pia taarifa zinazidi kuja kama maji. Cha kufanya tu bonyeza button ambayo imeandikwa neno subscribe, lakini pia bonyeza notification, yani kengele itakayojitokeza hapo ili tu kupata taarifa zote kutoka hapa HBTV. Lakini pia kitu ambacho mimi nimeweza kukifurahia, naweza kusema hivyo, nimefurahia ni baada ya kuona hiki ambacho Kajala anakifanya hapa. Ujue kuna vitu wanasema kuachana, kutengana kusiwe mwisho basi wa mazungumzo. Yanaweza yakawa yametokea mengi, lakini pia mjaribu kukaa na kuweza kusolve tofauti zenu ili maisha mengine pia yaendelee. Lakini pia kuna mtu hapa pembeni ambaye namsikia pia sauti yake inasikika kwa nguvu sana, na huyu si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku tunafahamu kuna kipindi hapa wakati Paula na trendi sana kutoka na Rayvanny, lakini pia kuhusiana na mama yake, kwa nini anamuacha labda Paula hivyo. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutia neno, na nakumbuka miongoni mwa maneno, na sio tu maneno, hata machozi pia yaliweza kumtoka Mwijaku ni pale ambapo aliweza kusema like, natamani sana, natamani nikutane na Kajala niongee naye kama mzazi, maana mimi pia ni mzazi, na licha ya kuwa mzazi tu nina mtoto wa kike, kwa hiyo naelewa vizuri magumu ambayo atakuwa anapitia nani Kajala. Kwa hiyo natamani sana nikae na Kajala tuweze kuongea, tuone tunamfanya vipi mtoto wetu huyu. Ni maneno ya Mwijaku hayo, lakini pia naona hilo halikuwahi kuwa tatizo kwa Kajala, kwa sababu kama ingekuwa ni tatizo basi leo hii wasingekuwa hapa wana vibe pamoja, eh? Kama ambavyo utakuwa unaona hii video hapa Mwijaku anacheza, lakini pia Kajala anajiachia na kuimba kwa kelele kubwa sana. Okay, huu wimbo unaosikika hapa ni wimbo wa Harmonize Konde Gang. Wa Harmonize ambao umetoka hivi punde tu, ulikuwa unasikika vizuri kabisa, lakini pia Kajala ameonekana kufurahishwa sana na huu wimbo. Ameonekana kufurahishwa sana na huu wimbo, lakini pia anaonekana kucheza na kufurahia vizuri. Lakini Mwijaku pia naona kasi yake hapa. Sasa mimi naomba kwanza nikwambie wadau kwanza wanasemaje kwanza kwenye hiki ambacho Kajala anakifanya. Unaona kuna mtu hapa amenichekesha, lakini pia DJ Jebi anakwambia sio mapenzi sasa jamani, ni mapenzi eh? Sio mapenzi sasa jamani, ni nini? Ni mapenzi. Irene anakwambia we juzi ulikuwa unamsema mwenzio, leo unamsifia. Binadamu kazi kweli kweli. Kama ambavyo nimesema jamani, kutengana, kuachana kusiwe mwisho basi wa kufanya mambo mengine eh? Lazima muweze kufanya mambo mengine ili maisha yaende. Lazima mkae na kusolve tofauti zenu ili maisha yaende. Unaona eh? Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa we si ulilia wewe. Lakini pia Ahmed Harris anakwambia Mwijaku, maisha ya hapa duniani ni zali. Ni zali sana, huko unapoenda dumu kwenye mateso makali daima. Oh my God, hii nadhani sio nzuri sana. Lakini pia Sosa anakwambia, Sosa Albert anakwambia DC umetisha sana. Ha? Magembe anakwambia ndo nini sasa, kweli Kigoma watoto wazuri wengi da. Okay, lakini pia hapa mi naweza nikwambie tu Kajala anaonekana kufurahishwa na ngoma ya Harmonize Sanda Karawe. Ni wimbo ambao unaweza ukamsikia hapa Sanda Karawe anaitikia Amina, mwenye kupata apate na nini, vitu kama hivyo. Lakini pia leo nataka nikutoe out, na kweli wako out wanaserebuka. Unaona Mwijaku hapa ameweza kuandika na ameandika hiki. Ameposti hii video ya Kajala, yeye na Kajala wakiwa wana enjoy hapa na kuimba kwa sauti, lakini pia akawa ameandika hivi: kula maisha shemeji yangu, ati Kajala Frida, maisha mafupi, enjoy mziki mzuri kutoka kwa mpenzi wako ati Harmonize_TZ. Enjoy muziki mzuri kutoka kwa mpenzi wako ati Harmonize_TZ. Mapenzi hayaishagi in the bracket. Lakini pia kama kukuza umekuza na mtoto tunaelekea kumuozesha, umekuza kabisa eh? Enjoy shemeji yangu, Konde Gang kwa watu wote, Konde Gang, yani Konde Gang for everybody. Okay, Kajala Harmonize ndo, I mean Mwijaku ndo ameshasema hivyo, lakini pia kuna kitu hapa nimekinotice. Sasa sijajua ni kwa sababu ya maongezi ya Mwijaku. Tunajua Mwijaku bwana anapenda sana kuongea ongea. Sasa sijajua, lakini mimi nimependa kwenye hiki alichokisema. Kula maisha shemeji yangu Kajala Frida, maisha mafupi, enjoy muziki mzuri kutoka kwa mpenzi wako @Harmonize_TZ. Mapenzi hayaishagi. Lakini naomba usikilize hili vibe kidogo jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.